Safi, uko fiti sana.
Niko vizuri, umependeza sana.
Mi kawaida yangu mwananchi, weshanizoea, waliniita mwananchi kwa sababu ya mambo yangu, napenda kupiga Yanga tu.
Umetoka, umepanda boti, umekuja kutazama Yanga, unakaa hapa hapa Zanzibar.
Sijapanda boti, mi niko hapa hapa Zanzibar. Nililowea toka mwaka 2008 nikawa hapa hapa, nimeshakuwa mkazi wa hapa.
Wewe, wanakuita nani?
Mwananchi
Wanakuita nani jina lako?
wanaita mwananchi kwa sababu jina langu hutanipata ukinitafuta.
Hatari.
Ndio.
Kwa hiyo hebu tuambie kwanza mchezo wa leo. Mnatamani kuona kitu gani kipya? Mnaenda kuandika historia mpya? Mbona umefurahi sana? Mbona umefurahi sana? Msogea hapo niambie.
Dada, unajua nimefurahi kwa sababu historia mpya gani? Na wakati sisi ndo wenyewe,
Unajua ni historia gani mpya nakuuliza?
sisi ni wananchi na sisi ndo nchi. Leo hakuna historia mpya tofauti na kuendeleza matatizo yetu tunayowafanyia watu.
Ngoja nikwambie mwananchi, leo mkiendapo mtapoteza mchezo, mtamwandikia CBE historia mpya ya kusogea mbele zaidi katika michuano ya CAF. Lakini pia mkimtoa pale pale, mnaenda kuandika historia mpya ya kumleta mpaka katika hatua ya pili, kwa sababu hajawahi kushiriki michuano hii.
Dada au mama, maana mwanamke yote mimi namuita mama. Dada, yani sisi kama wananchi hatutarajii hilo kupoteza, hilo halipo kabisa, na kanusha moja kwa moja. Sisi wananchi tunajiamini kwa sababu sisi ni wananchi, mambo yetu ni mazuri. Sisi ni mabingwa wa nchi na tunatarajia tubebe ubingwa historia ya dunia misimu 10
Ubingwa wa CAF.
wa Tanzania kwanza, misimu 10. Halafu tunatarajia tuwe wa kwanza kuleta ubingwa Tanzania wa kilabu bingwa namba hii wananchi, wala hilo hatuwazi kabisa.
Kwa hiyo leo CBE anakula magoli mangapi?
Huyu mshikaji yani kikawaida tumepunguza sana, tumpe hata hizi, tumepunguza sana.
Nyie hela za mama mzitaki?
Tunataka tumpe hizi kwa huruma, si unajua tena, sisi ni wananchi.
Au mtaki kuifilisi serikali?
Hapana, tunataka tumpige kwa tano, tutakuwa tumefilisi hati. Tutakuwa milioni 20 kwa timu moja, kwani tutakuwa tumefilisi kidogo. Na serikali ndo sisi wananchi. Unawaza nini? Wewe unajua wananchi, serikali ndo sisi. Ukiangalia wana Simba ni kama wakimbizi, hawanaka hata nembo ya taifa. Wana nembo gani? Hawana njano wala kijani. Wana
Kwani nembo ya taifa ni njano na kijani hicho?
yani, ukiulizwa nembo ya taifa lazima utaje japo kijani. Ukishindwa kutaja kijani, taja nyeusi basi.
Wanayo blue kwenye jezi yao ya tatu.
Wapi wameitoa tu kwenye timu yetu ya taifa ya Mchanganyikeni mpaka na Geita imo.
Bwana, kuna watu wanasema kwamba ile mchezo wa juzi ambao mlipata goli moja ugenini ni kama mlibahatisha, maana mlionekana mnapelekewa moto sana. Hebu ongea kitu.
Dada, sisi wale washikaji kule waliroga. Naamini kabisa mimi ni Mkristo, lakini kule waliroga. Na hapa wamekuja kwetu, tumeungana Waislamu na Wakristo, hawatoboi. Na uwanja huu wa amani unaitwa Amani. Huu uwanja umetawala amani, uchawi wao utakomea wapi? Nje. Mule tunawapiga kama tunaosha karafuu wale. Baba, unasikia? Yaani hao tunamaliza kazi. Sister.
Kwa kama wana vitu vyao waviache nje kabisa.
Yaani hao watu leo wewe, mi wataalamu wangu Yanga, Nzengeli, Aziz Ki, nani Dube, Maxi wanakosa goli. Yeye na golikipa wapi? Kwa Yanga hii uongo wao walivyoroga kwa Yanga hii, wanakuja kwetu hapa. Uwanja wa Amani ni wa amani mtupu, umetawala amani.
Ile goli Pacome aligongesha mwamba, inawezekana kuna kitu alifanya.
Mama, dada, mi naita mama au dada, usichukie kwa sababu mwanamke ni mama. Mimi hata wewe ni wapo. Wale waliroga na sasa hivi tuko uwanja wa Amani, hawatoboi. Umeona dada? Hawatoboi kabisa.
Wanasema wanajua kuwafundisha nyumbani kwenu adabu.
Hawasubiri wafundishwe. Kesho wanafundishwa Simba, sio Yanga. Simba wenyewe naamini wanafundishwa. Anayebishi kama yupo mshabiki wa Simba hapa, aje tuweke dau 50,000 kwa 20,000. Kama Simba akishinda kesho, yeye achukue 20,000. Wakitoka draw achukue hela yangu yote. Ndio.
Sasa kuna watu wanasema kwamba Yanga ya msimu huu kimataifa sio, yani unakutana na vibonde, yani hawana moto kama msimu uliopita.
Unajua, unaposhabikia Yanga hata kama una maradhi yanaanza kupoa. Unapokuwa mshabiki wa Yanga, Kama una maradhi yanapungua kasi, kwa sababu ile raha ya Yanga, una chunusi zinaanza kupungua, una presha inashuka, yani unakuwa na raha Yanga mama. Yani Yanga msimu huu mimi bora mniache tu.
Kwa hiyo leo jezi uvae, umevaa zako tu, suti yako inatosha.
Sasa we dada, we ni mwandishi wa habari, jezi ipite hapa ifike wapi? Mimi nimeachana jezi kwa sababu sio kila siku nile nyama tu, lazima nichae na samaki au nini. Umeona nimevaa suti hapa inaweza ikafika milioni 6 nikijumlisha mpaka bukuta ndani.
Inagharimu shilingi ngapi?
Mama, washonaji Zanzibar wanatumia gharama sio kama Watanzania bara.
Sio unanipigia kamba?
Mama, wewe nenda ukashone blouse yako tu hapa Zanzibar uone. Ununue kitambaa 60,000 uone mshonaji kama hata kupiga 150,000.
Kushona tu.
Kushona tu.
Ila iwe ya Yanga tu.
Halafu suti Zanzibar ndo zinaonekana wewe ndo nani, kumbe hamna kila kitu.
Kwa hiyo inawezekana leo hapo uwanjani ndio ukawa umevaa gharama zaidi ya wengine wote.
Inawezekana wewe, kwani umeangalia hapo umeona nani mwenye shati kama hii na nembo? Wewe ukiangalia kweli, ila sasa mimi ni mapenzi tu. Hii nembo nilinunua 25,000. Hii tu.
Ah, hiyo ya Young Africans tu.
Kuja kubandikwa tu hapa, mbandikaji akanipiga 10,000. Uone Zanzibar tunavyopigwa bei.
35 hiyo nembo tu.
Nembo tu jumla wa kuiweka.
Hebu bwana, zungumza neno kuelekea katika mchezo wa leo. Yapi matamanio yako? Unawaambiaje wanaosema kwamba Young Africans hawana moto?
Dada, mimi sio kama matamanio yangu, naongea uhakika. Hilo linawezekana, sio kwamba ninajiamini, hamna. Sio kama matamanio yangu. Mimi naelewa Yanga leo tunamaliza kazi mapema tu. Hawa warudi kwao wakavune sijui mchicha.
Goli la nafunga.
Sisi mama, kwa Yanga hakuna cha kufunga nani, awe Dube, awe Aziz Ki, awe Chama, anaweza akafunga hata Mamunyeto kwa sababu Yanga inajitegemea kila idara. Mama, Diarra mwenyewe unamuelewa ni mkorofi, ni mchezaji, anaweza akawafunga.
Hatari.
Yaani hii mechi ya leo msiwe na wasiwasi, tunamaliza mapema tu Yanga.
Wananchi, mimi nakutakia kila la heri.
Asante sana.